Haya ndugu yangu, kwa hiyo ulikuwa unasemaje sasa?
Mimi nilikuwa nakuuliza, Putin ameuliza jambo huko, sijui kama nyinyi wa Marekani mmemjibu.
Wapi? Ameuliza jambo wapi Putin?
Putin ameuliza kuhusiana na kinachoendelea huko Ukraine. Je, wa Marekani mko aware nacho au mnafuatilia au nyinyi kazi yenu ni kutoa tu masilaha kumpa huyo kijana wenu? Ameuliza, je, nyinyi wa Marekani mnafuatilia hizo silaha mnapozitoa huko Ukraine?
Alikuwa anamuuliza nani?
Alikuwa anamuuliza huyo ndugu yako huyo Sleeping Biden.
Ndugu yangu mimi.
Eh,
Mimi na undugu na Sleeping Biden.
ah, unamkataa leo hii ndugu yangu?
Ndugu zangu mimi ni Waarabu wa Dubai. Mwakilembe, ndugu zangu mimi wale Waarabu wa Dubai wale ndo ndugu zangu Mwakilembe.
Eh,
Kwani mimi Biden sina udugu naye, ndugu zangu mimi ni Waarabu wa Dubai.
Kwa leo umemkana Biden leo.
Yule sio ndugu yangu, mimi sina undugu na manyang'au. Ndugu zangu mimi ni Waarabu wa Dubai.
Mm, sawa bwana.
Sasa Mwakilembe, umesema nani huyu Vladimir Putin ama mfua vyuma kwamba yeye ameuliza swali kama kweli viongozi wa Marekani wanafuatilia kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine, si ndio?
Ndio, ndio.
Hiyo taarifa nimeipata.
Mhm.
Taarifa hiyo Mwakilembe nimeipata vizuri sana kama mkataba wa Bagamoyo.
Okay.
Nimeipata vizuri sana. Hivi Mwakilembe, samahani kidogo,
Eh. Mhm.
unaweza kunijibu?
Swali gani?
Unaweza kidogo tu, nimesema samahani kidogo.
Haya, niulize maana wewe naona mabomu yamekuchanganya.
Ninataka tukuza hivi Mwakilembe, mkataba wa Bagamoyo umediskasiwa bungeni?
Ndiyo, wamediscuss lakini sasa kwani tuko bungeni ndugu yangu? We kama hutaki kunieleza habari za huko Urusi, we niambie mi niache kuongea na wewe hapa sasa.
Nimesema hivi Mwakilembe, hivi mkataba wa Bagamoyo umediskasiwa bungeni? Wa Bagamoyo nimesema.
Ah, Bagamoyo hapana. Bagamoyo hawajadiscuss bwana.
Sawa. Sasa Mwakilembe, turudi nyumbani.
Mm.
Sasa Vladimir Putin ambaye ni mfua vyuma huyu, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki.
Eh, eh, eh. Mhm.
Utakumbukwa alianza kazi ya ujasusi, kazi ya ushushushu mwaka 1975 punde tu baada ya kumaliza chuo chake na ndipo akaanza kazi yake hii ya ujasusi. Akiwa kijana mdogo sana aliingia kwenye kazi ambayo yeye mwenyewe anasema ni kazi ambayo anaipenda sana.
Eh.
Sasa kuna kipindi fulani Vladimir Putin aliwahi kusema no, msemaji wake wa Urusi namzungumzia Dmitry Peskov, na ambaye ndio msemaji wa ikulu ya Urusi, aliyosema kwamba Vladimir Putin anachukia sana watu wavivu, watu wavivu, watu wajinga, watu samahani ndugu yangu,
Mhm. Mhm. Mhm.
samahani, nimesemaje hapa?
Eh, endelea, endelea, nimekusamehe.
Basi Dmitry Peskov ambaye ndio msemaji wa ikulu ya Urusi aliwahi siku moja kutudokeza akasema kwamba Vladimir Putin anachukia sana viongozi ambao ni wavivu, ambao ni incompetent leaders, viongozi ambao hawajiwezi, viongozi ambao hawajitambui, viongozi ambao sio watashi, viongozi ambao ni waoga. Anachukia sana Vladimir Putin. Ndio maana ukimgusa Dmitry Peskov ni wa moto.
Mhm.
Ndio maana Mwakilembe ukimgusa Shoigu ni wa moto kidogo, ni wa moto sio kidogo sana. Ndio maana ukimgusa Eugene Prigozhin ni wa moto kuliko kawaida, kiboko ya manyang'au, kiboko ya wauni na walaunga huko nchini Ukraine, mzee wetu Prigozhin.
Ndiyo.
Ndio maana ukimgusa Maria Zakharova ni kiboko ya kuotea, ni moto wa kuotea mbali. Ndio maana ukimgusa Benova mwanamama yule ambaye naye ameshtakiwa kwenye mahakama ya kiuhalifu wa kivita ICC huko The Hague, naye ni moto wa kuotea mbali.
Mm.
Dmitry Medvedev ni kiongozi ambaye naye ni kiboko wa kuotea mbali. Bunge la Urusi linasimamia ukuta wa bunge la Uganda walivyopigania ushoga.
Mhm.
Sasa Vladimir Putin amekuja na swali moja dogo sana. Amejaribu kuhoji, sio tu kwamba amemuhoji Marekani, ameioji dunia nzima, mimi na wewe Mwakilembe.
Mm.
Ametuuliza mimi na wewe Mwakilembe, je, hivi mimi na wewe Mwakilembe tunafuatilia kile ambacho kinaendelea nchini Ukraine? Naomba unijibu.
Mm. Mhm.
Sasa unaitika tena.
Sasa mi nijibu nini?
Sasa unaitika Mkataba umeshapitisha?
Yaani wewe ngoja nakutafutia dawa yako, wewe subiri tu.
Mkataba umeshapitisha? Mimi nimekuuliza mkataba. Mikataba ni mingi Mwakilembe, umeshapitisha?
Huo mkataba wa Urusi na Ukraine eh?
Mkataba wako wewe wa kuhama kutoka Msoga kwenda kulima, kwenda kufanya biashara ya korosho Songea, umeshaupitisha?
Eh. Huo nimeshaupitisha tayari, umepita huo.
Unahama lini Msoga?
Msoga nina mwezi huu mmoja au hapa katikati ya huu mwezi wa sita.
Yeah. Ndo nahama Msoga.
Leo tarehe ngapi?
Mashamba yako ya mananasi umemkabidhi nani?
Mashamba ya mananasi nimeacha chini ya uangalizi wa vijana wangu. Sasa na ehe.
Aha, sasa nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri kijana wa Msoga.
Mm.
Nimesema hivi, Vladimir Putin hajamuuliza tu Marekani.
Mhm.
Ameiuliza dunia nzima kwa ujumla. Amesema hivi, je, kweli dunia hii ya leo mnafuatilia kile ambacho kinaendelea nchini Ukraine? Swali la kwanza.
Mhm.
Swali la pili, ameuliza hivi Marekani anavyotoa hizo silaha zake za kivita nchini Ukraine, hivi anafuatilia namna gani Zelensky anavyotumia hizo silaha zake vitani?
Ehe.
Ndo nakuuliza na wewe Mwakilembe, unafuatilia?
Mm. Eh, ndiyo.
Sasa mbona unakaa kimya? Yaani ninakuuliza hivi, unafuatilia kinachoendelea huko Msoga?
Ndiyo, nafuatilia.
Asante sana. Asante sana. Sasa Mwakilembe, nikwambie wazi ya kwamba kinachoendelea ni kwamba kwa nini Urusi ameuliza hili swali?
Mhm.
Ni swali moja la msingi sana la sekondari, lakini pia ni wazi kwamba watu waelewe kwamba Umoja wa Ulaya tangu vita vianze tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2022, Umoja wa Ulaya umepeleka misaada mingi sana nchini Ukraine, silaha nyingi sana nchini Ukraine.
Mm.
Mpaka kufika mwezi wa 5 Mwakilembe mwaka 2023, ni kwamba kwa taarifa za Joe Biden ama Sleeping Biden, rais huyu wa 46 wa Marekani ambaye anatembea na vyuma mwilini, alisema wazi ya kwamba asilimia 98 ya vitu ambavyo Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, alikuwa ameomba amekwisha patiwa.
Mm. Mhm.
Na taarifa ambayo pia alizitoa nadhani ni Austin, alisema kwamba kinachokisubiri sasa hivi ni kuona Zelensky anaanzisha mashambulizi na Zelensky anapata ushindi. Sasa je, ushindi wa namna gani ataupata? Na amehoji kwa sababu Zelensky utakumbuka pia kauli za Umoja wa Ulaya, mkurugenzi nani unamzungumzia Stoltenberg na Bi Ursula Leyen na baadhi ya viongozi wengi kama kina Emmanuel Macron na wengine pia hapo waandamizi walisema kwamba hatumpatii silaha Zelensky ili ashambulie majimbo ama ili ashambulie Urusi.
Mhm.
Lakini tumeona tangu mwaka jana Zelensky amekuwa akijaribu kushambulia mipaka na mikoa ya Urusi, na kwa bahati mbaya sana, kwa bahati nzuri sana, amevuka mpaka, amevuka ule mstari mwekundu akashambulia Kremlin, na kitendo cha Zelensky kushambulia Kremlin kinahesabika kama ni jaribio la kutaka kumuua Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani wa Urusi ama mfua vyuma. Na tumeona pia amejaribu mara kwa mara kutuma drones kadha wa kadha kuishambulia Moscow tangu vita vianze.
Mhm.
Tumeona Zelensky pia huyu pia amejaribu mara kwa mara kushambulia Belgorod, na tumeona Zelensky huyo pia ametuma magaidi mbalimbali ambao wamesababisha vifo vya baadhi ya watu maarufu nchini Urusi, ikiwemo tukio la kuuawa kwa mwanadada wetu ule nani Alexander Daria Alexander Dugina na viongozi wengine wote maarufu kadha wa kadha hapo nchini Urusi.
Mm.
Sasa je, Urusi amejaribu kuhoji? Unajua Mwakilembe, Urusi sio kama sisi huku.
Ndiyo.
Urusi sio kama sisi Mwakilembe.
Sawa.
Hivi Mwakilembe, kule Urusi kuna bandari ya Dubai?
Urusi. Sasa kule ni Urusi na huku kuna bandari ya Dubai. Kivipi sasa?
Ninakuuliza tu kwamba ni mimi hivi, kwa nini Mwakilembe nikiwa nakuuliza maswali unakuwa unanirudishia mimi kwamba unakosa majibu?
Eh. Eh, swali hujibiwa kwa swali.
Nimekuuliza mimi kwamba hivi kule Urusi kuna bandari ya Dubai, sasa unanijibu ipo au hakuna?
Mm. Haipo.
Ipo. Sawa, tuendelee.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, kwa sababu Urusi Vladimir ni mtu mwenye akili kubwa, na mwaka jana ukasema kwamba Vladimir Putin ni lidude likubwa, sawa?
Karibu. Mhm. Eh.
Amehoji kama hivi kweli Marekani wanafahamu namna gani ambavyo Zelensky anatumia zile silaha zake?
Aha.
Na je, wanafuatilia matumizi ya zile silaha? Na unajua zile silaha zinaenda kutumika wapi na wapi?
Mhm.
Ndio swala ambalo amejaribu kulioji Vladimir Putin kwa sababu kadha wa kadha. Kwa sababu moja wapo ni hapa, Zelensky silaha zake zile zote anatumia kushambulia mipaka na mikoa ya Urusi na kuua raia, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu ambao umewekwa hapo awali.
Mm.
Zelensky silaha zake wakati mwingine anazitumia kama uwanja wa majaribio. Kuna kipindi walipiga kombora, kwa bahati mbaya likatoa huko Poland, sijui likaua watu wangapi, wakulima wawili. Unakumbuka hiyo incident?
Mm. Yes.
Wakati mwingine yale makombora yanavuka mpaka kuelekea mpaka Moscow. Ameuliza kama viongozi wa Marekani wana akili timamu. Mwakilembe, wewe una akili timamu?
Mimi ninazo timamu.
Ah, una akili timamu?
Eh, kabisa.
Sasa kwa nini nilivyokuuliza mambo ya Tulia ukaniambia Tulia Ackson?
Ko hicho ndo kipimo chako cha kunipimia kuwa sina akili timamu.
Ah, nimeuliza kwamba kwa nini mimi kama una akili timamu Mwakilembe, nimekuuliza unamfahamu Tulia ukaniambia Tulia Ackson.
Mm.
Yaani unamaanisha nini?
Hayo matusi sasa. Kwa hiyo unataka kuniambia nini? Kuwa mimi sina akili timamu? Hayo matusi sasa. Ushaanza kunitukana.
Utafiti wa Twaweza Mwakilembe wa mwaka 2018 ulisema kwamba, namalizia nisikilize.
Mhm. Mm.
Utafiti wa Twaweza wa mwaka 2018 ulisema kwamba katika
Mhm.
kila wananchi wanne, katika kila watu wanne, sawa Mwakilembe, mmoja wapo ana chembe chembe za ukichaa.
Mm. Mhm. Mhm. Wana IBM wanakuangalia. Kwa hiyo unamaanisha nini?
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo, sina mengine, lakini hilo ndio swala ambalo Vladimir Putin ameuliza kama kweli Marekani na Umoja wa Manyang'au wanafuatilia matumizi ya namna ambavyo Zelensky anatumia silaha zake nchini Ukraine.
Eh, eh. Mm.
Amehoji tu, ni swali la kawaida sana ambalo kiongozi amejaribu kuhoji, na nadhani anajaribu kuangalia kama je, kweli viongozi wa Marekani na Umoja wa Ulaya kama kweli wana akili timamu ama hawana.
Mm. Mhm.
Amehoji hivyo Mwakilembe, sina mengine mimi. Au kwa lugha nyepesi maana ni kwamba Vladimir Putin anamaanisha kwamba viongozi kuanzia Zelensky, kuanzia ule Austin, kuanzia wakina nani hawa wakina Boris Johnson ambaye amejiuzuru, kuanzia wakina Emmanuel Macron, wakina nani hawa Stoltenberg, B Ursula, wakina Olaf Scholz Ujerumani na wengine wengi.
Mimi nina eh. Mm.
Anamaanisha kwamba viongozi wote hawa hamna hata mmoja ana akili timamu, au kama wanazo basi wana uchembe chembe kidogo wa ukichaa.
Mhm.
Mwakilembe, kuna usalama Tanzania?
Upo usalama wa kutosha kabisa.
Nataka kurudi, usalama upo?
Upo karibu sana.
Asante sana.
Haya, nakushukuru.
Haya haya.